Ni tabia mbaya, sio?
Wewe unajali sana Grace. Baba ni ana pesa nyingi. Hata kama nikichukua hawezi kujua.
Hiyo sio hoja Tina. Cha baba ni cha baba na sio cha kwetu. Na ukianza kwa mambo madogodogo kama hayo, utaishi wapi na utakuja kuwa mwizi mkubwa.
Usiwe na hofu. Mimi siwezi kufika huko. Kwanza hii pesa ni kwenda kununua chocolate. Na kwa unanifuatilia fuatilia sana.
Sikiliza Tina, mimi ni dada yako na nakupenda na sitaki uharibikiwe kwa mambo madogodogo kama hayo. Unafikiria nini baba akijua kwamba unamchukulia hela zake?
Sijawahi kufikiria hivyo. Mimi niliona kawaida tu.
Usichukulie kawaida mdogo wangu. Kila tunachokifanya kina athari. Na vile unavyoanza kuiba leo, kesho utadanganya, kesho kutwa utajikuta katika matatizo makubwa zaidi. Na mimi sitaki tuwe hivyo, nataka tuwe watoto wazuri kwa baba yetu.
Sasa nadhani ningemwambia baba kweli angenisamehe.
Bila shaka mdogo wangu, baba anatupenda na isitoshe yeye pia ni mwanadamu. Ukimwomba leo msamaha, atakusamehe. Na pia unatakiwa kumwahidi utaacha hiyo tabia.
Nakushukuru sana dada yangu. Umenifanya nitafakari. Siwezi kuendelea na hii tabia na nitamrudishia baba pesa yake.
Hapo ndipo unapoonyesha kuwa ni ndugu wa kweli mdogo wangu. Nataka uwe bora.
Samahani dada kwa tabia yangu. Nitajitahidi kubadilika.
Hapo sawa mdogo wangu. Ndugu wa damu hatakiwi tumfanyie baba yetu vitu vibaya. Tunatakiwa tumtetee na kumheshimisha.